Na wabunge na viongozi ambao wapo studioni. Ndani ya studio hii tayari namuona mbunge wa Navakholo anafahamika kama Emmanuel Wangwe kwa mara ya kwanza, manake sijamuona katika kikao cha hoja kwa muda mrefu. Umekuwaje?
Niko salama.
Kumbe unapatikananga.
Mimi hupatikana. Ukinitafuta utanipata. Na leo nimepatikana.
Karibu sana studioni. Unajua nimekutafuta na wakati mwingine haupatikani.
Ndiyo, ndio.
Nafurahia kuwa nawe siku hii ya leo.
Nipo.
Pia kwa mara ya kwanza katika kikao cha hoja leo niko tuna wageni. Anafahamika kama Franklin Mukwanja, karibu sana studioni, ambaye pia ni executive director ama mkurugenzi mkuu katika CMD. Sitaki kusema CMD ni nini, maanake pia wewe una uhuru wa kumuuliza CMD ni nini wewe ambaye umeketi hapo, maanake you can see him and also you can hear him. Karibu sana studioni.
Asante.
Asante sana kwa mwaliko.
Umekuwa namna gani?
Niko buheri wa afya.
Bila shaka jina langu ni lile lile Liz Mutuku, sijabadilisha, na unawasiliana nasi kwa 22047. Tunakupa nafasi pia kuwasiliana nasi kwa 07 19 047047 ukiwa katika kaunti zote, ukiwa katika mitandao ya kijamii Radio 47 Kenya unatupata, na ambayo imepigwa blue tick. Nitaanza pia kwa kauli za Oburu Oginga. Alisema bwana, ninatosha, ninatosha, you cannot see me like this. Ati ni kama sitoshi, ninatosha kuwa DP. Yeah, and that is our bare minimum as ODM party. Leo nimemuuliza mahali nimekutana na yeye hapo tu kwa bunge nikirandaranda nikifanya shughuli zangu, akaniambia, Liz, do I look like I don't sina power? I don't look like someone who has power. Do I look like a god of a lesser child? Nikamwambia unakaa unatosha. Anyway, chama cha ODM, mbunge Emmanuel Wangwe, kinasisitiza kwamba it's time tukielekea hapa mbele tupate power na kwa ukamilifu. Ila wengi wanajiuliza kwa nini mnapambania namba 2. ODM, Raila Odinga, hayati Raila Odinga aliona kama chama kikubwa zaidi na ambacho akijawahi kujiona namba 2. Kwa nini mnaangazia kupewa tu namba 2, namba 2?
Shukran Liz. Liz, kule ninakotoka wanasema ukimwona kondoo anarudi nyuma, ujue anajipanga.
Ehe. Ehe.
Kwa hivyo simama ngangari. Tunajipanga. Na tunasema tunasukuma gurudumu la Kenya Kwanza, gurudumu la broad based government. Na hii government tumeipata ikiwa imesimama. Hatujaijenga, tumepata kama imesimama. Na mwenyewe yupo. Kwa hivyo hatuwezi tukasema tunakwenda kutafuta kiti cha kwanza. Baba angalikuwa hai basi mambo yangekuwa tofauti.
But baba wa sasa ni Oburu Oginga.
Liz, unaposema baba, Kenya hii imekuwa tuna baba mmoja, hayati Mheshimiwa Raila Odinga. Wengine wote watakuwa ni papa tu, papa, sio baba. Baba ni mmoja na tunamwenzi mahala alipo apumzike mahala pema. Kwa hivyo angalikuwepo leo hii mambo yangekuwa tofauti. Na kwa vile Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi, wacha tumweke mahala anapostahili aketi. Kwa hivyo sisi tunakwenda kutafutia nafasi ya pili. Hapo ndio tupo. Na tumemchonga, tumemnoa, tumemtayarisha Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya waziri. Sisi tutakuwa tunatembea na yeye tukitafuta hiyo nafasi.
Mumemfanya nini? Umemsema mmemchonga, mkamtayarisha Ambetsa Oparanya.
Naam. Ndio. Na ukiona vyaelea vimeshaundwa.
Nyinyi kama Western ama nyinyi kama chama?
Wasaa huu tunazungumzia kama chama cha ODM. Mheshimiwa Ambetsa Oparanya amezaliwa Western. Sio kwa kupenda kwake, alijikuta yeye kama ni mtoto wa Western. Wewe si kupenda kwako ukajikuta kule unakotoka, lakini wewe ni Mkenya. Tunapozungumzia kama chama cha ODM, kama kutakuwa na mwingine wacha kuje. Mimi sio senior most leader kwa chama cha ODM, lakini kutoka Western tunamleta Mheshimiwa Oparanya.
Are you disagreeing with your party leader? Manake yeye, yes,
Excuse me Liz, hiyo sio kudisagree na party leader. Party leader pia yeye atakuwa anajiwekelea pale kama anayetosha.
according to party organs.
Na chama cha ODM. Hata Raila amewaambia mara nyingi, mwenye yuko hapo juu deserves even another space zikikuja za huko juu anaingia.
Na ndiposa wewe mwenyewe Lisu umesema mmekutana katika pilika pilika. Hatujui mlikutana wapi, lakini ukasema pilika pilika. Kule mlikokutana si official position ya chama.
Nimekuuliza, amesema, ulimsikia yeye hadharani akisema.
Sikia.
Jana alisisitiza akiwa Ikulu mbele ya Rais William Ruto.
Aliomba atajipatia hiyo nafasi. So he's also one of the contestants for the position. Haimaanishi amefungia wengine. Kama hata mimi nikitaka saa hii nitasema. Lakini kwa leo hii kutoka Western tumemtayarisha mtoto wetu Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Ninapenda jinsi unasema, nina maswali mengi na nitaendelea kuyauliza. Umewasikia wanasema, what else? Kindiki anasema, who told you? Ninaondoka hapa, niko hapa, tutang'ang'ania hapa. Huwezi kujenga nyumba na ukakimbia. Those are words of Kindiki just a few days ago.
True.
Na akasema Oparanya na wengine kujeni, lakini jana Oburu Oginga akasema, what are you saying? Niko hapa ninatosha.
Nianze hivi Liz, kwamba watakaotadisi na kusahihisha ambaye anastahili kuwa makamu wa rais, mdogo wake rais mwaka 2027, kwanza ni Mheshimiwa William Ruto.
Yes.
Alafu wote waende katika debe na Wakenya waamue. Hilo ni jambo la kwanza. Sasa hivi mimi sitasumbukana kujadili ikiwa ni Kindiki ama Oburu ama Oparanya.
Oparanya
Nasikia Oparanya anaitwa mtoto. Ni vyema sana lugha ya siasa.
Mtoto wa Western.
Lakini niseme hivi. Ukiona wanasema mamba ametoka kule baharini na aseme ule mnyama mwingine anafanana naye ni mgonjwa, utajua ya kwamba anaweza sema kuwa si uongo. Na yale ambayo mambo Wangwe anazungumza hapa ni ku confirm mambo kadha kadha kuhusu chama cha ODM baadake mwenda zake Raila Odinga.
Yes.
Jambo la kwanza ni kwamba tumeona ni kama wanahofia umaarufu wao. Na ndio sababu wameanza kujipima pale chini. Sababu kama kipimo kimekuwa kirefu huwezi ruka, umekuwa mfupi, basi na ukapite chini yake. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili ni kwamba maoni ni kama makwapa, na kwa kawaida yana makwapa ni mawili, na unaweza kuwa umeyaweka harufu nzuri nzuri, haya makwapa yananukia, na saa nyingine unatoa jasho, haya makwapa yananuka. Na kunayo maoni katika siasa ambayo yananuka na ambayo yananukia. Jambo la pili ambalo tumeona chama cha ODM kikididimia ni kwamba haya maoni, na naomba kwamba Mheshimiwa Wangwe ambaye amekuwa mkufunzi sasa, sababu ako kwa kipindi chake cha tatu, awamu ya tatu katika bunge, anaelewa siasa. Na ni onyo tu kwamba ile demokrasia ambayo baba alikuwa ameguza katika chama cha ODM, ninaona kwamba ukikuwa na maoni tofauti kisha kidogo unaanza kuwindwa. Wanayo ile maoni yao, wao wanaona kwamba Oparanya anayo manukato mazuri na anafaa kuwa ambaye anagombea, lakini kule kwingine wanaona kwamba haya makwapa yana jasho na yanaanza kutoa harufu mbaya. Na haya mazungumzo na hofia ya kwamba ya Oparanya na Oburu itaendelea zaidi kupasua chama cha ODM, na hapo ndio wanapea Mheshimiwa William Ruto nafasi. Sababu mimi sio mmoja ambao wanaamini ya kwamba pale Mheshimiwa William Ruto anaketi na kufanya siasa zake, kadi yake moja ni kuhakikisha kwamba chama cha ODM kinabaki imara na ule uzito. Anataka kuzungumuza na chama cha ODM wakikuwa kwenye majela na wanajielekeza katika majela wenyewe. Na ninaona kwamba hawa wakisukuma mtoto
Mtoto
Oparanya, ninaona hapa mbele mashati yakifunguliwa vitaki likiwa refu kama la Mheshimiwa Wangwe hapa wakikunja. Na tutarudi hapa na Mheshimiwa Wangwe tuzungumuze kwamba kumbe haya makwapa yenu hayakukuwa yenye harufu nzuri kwa kile kwingine, na kule kwingine ujue kunayo pia Wandayi, Kunaye Mbadi, na kunaye Gladys Wanga, na kunaye kule Pwani kunaye nani?
Kuna Gladys Wanga. Joho.
Joho. Sasa unaona kwamba Pwani watasisitiza Joho, Magharibi watasisitiza Oparanya. Kule Kisii kunaonekana kwamba kunaye aliyekuwa jaji mkuu anafanya siasa zake kule, kunaye Matiang'i ana siasa zake huko, na utaona ya kwamba wanaweza sambaratika, na nahofia kwamba chama ambacho Mheshimiwa Raila Odinga alichukua muda mrefu na kujenga, na mimi kama mkurugenzi mkuu katika shirika ambalo linasisitiza umaarufu na
Lakini hayuko ODM.
Demokrasia ya vyama.
itikadi katika demokrasia na wa vyama vingi, kuona kwamba nahuzunika sana kuona miundo msingi ya chama cha ODM ikitetemeshwa sababu ya hizi siasa potofu potofu, tunataka hiki tunataka kile, kutozingatia vile
Umesema unahofia pakubwa kwamba ile ama kile chama ambacho hayati Raila Odinga alikuza pakubwa huenda kitaendelea kugawanyika zaidi na zaidi, na umesema hii ni raha ya mmoja wa kiongozi wa broad based. Nimemwona Wangwe ukizungumza amefurahia ama alikuwa ananungunika, ana smile, sijui kwa nini alikuwa anafanya vile. Unakubaliana?
Nilikuwa nanungunika kwa sababu anapomtaja Rais William Ruto kwamba furaha yake ni ya vita vya panzi, furaha yake ikiwa ni yeye akiwa kunguru.
Kunguru.
Haiko. William Ruto na chama chake kinaitwa UDA, United Democratic Alliance. Ndugu yangu hapa, yeye ndiye anatupatia, yeye ndiye mwelekezi wa demokrasia. Na demokrasia inamaanisha, Liz, niongee haki yangu, nifanye kinachonifaa. Ninapokuwa kwenye chama niongee huru, nizungumze huru. Hivi sasa nimezungumza kwenye hewa yako nikisema kwamba Mheshimiwa Oburu ana haki. Can you imagine na address my party leader? He is my party leader. Lakini namwambia kwamba ana haki ya kusema anatafuta kiti. Mheshimiwa Oparanya ana haki. Sisi watu ya Western, watu ya mkoa uliokuwa mkoa wa Magharibi, tunasema mtoto wetu ni Mheshimiwa Oparanya. Lakini yes, ndio.
Mtoto all of a sudden.
Ama ni kijana yetu.
All right.
Mzee,
Kwa hivyo tunasema Liz, tusisahau kwamba lugha ya mama inatuadhiri.
Najua.
Kwa hivyo mtoto ni kijana,
ni mzee,
Mzee.
ni mzee. Inamaanisha hivyo.
kiongozi we
Kiongozi.
Yeah, inaeleweka.
Yeah, yes. Kwa hivyo tunasema kwamba hiyo ndio demokrasia. Center for Multiparty Democracy ni institute ambayo imetukuza sisi. Bila CMD hatungalikuwepo. Tungalikuwa tupo ndio, lakini hatujielewi. Kwa hivyo nashukuru kwamba mpo in the first place. 2013 mlitusaidia sana katika mawazo ya kisiasa. Kwa hivyo tuseme yale ambayo yanaendelea kwenye ODM, vyama vingine viige huo mfano.
Hauoni kwamba Kindiki ana bahati sana wakati ambapo nyinyi mnapigana? Manake amesema kitu cha muhimu.
Ndio.
Kuna Joho ambao wanapwani wanasema mtoto wetu yupo.
Ndio.
Kuna Wanga ambaye kuanzia mwanzo wa hii safari ndiye alionekana kama
Ndio.
alidhaniwa ndiye.
alidhaniwa.
Ndio.
Alidhaniwa ni kama ni bora.
Ndio. Ndio.
Kuna saa hizi Oparanya ambaye kwa muda mrefu alikuwa amenyamaza, ni kama hata hana shughuli.
Alikuwa kwenye,
Sasa all of a sudden mmemwambia you are the best.
lakini ukumbuka ameguzia kwamba mwenye kuamua ni mmoja. Tunasema naibu wa rais. Na rais ni huyo huyo mmoja. Kwa hivyo sisi ni wenye kupeana.
Lakini
Tumemtoa, demokrasia yetu tunasema nani yupo? Hebu jiweke katika kiatu cha Mheshimiwa Ruto. Kisha useme unamtafuta naibu wa rais. Ukiangalia nyuma hakuna wanaume, hakuna dada wa kuchagua miongoni mwao, ungeaibika. Kwa hivyo Mheshimiwa Ruto ako na a set of human beings, a population ya kuchagua mmoja na aseme huyu anatosha.
Wadadisi wa siasa wanaonya pakubwa endapo Rais William Ruto leo atasema sitatembea ama naibu wangu hatakuwa Kindiki, mgombea mwenza wangu, then ana risk kupoteza maeneo yale mengine.
Ndio.
For example, ukipeana Western, what will stop the coastal region kusema why not us? Na ni kipi ambacho pia kitastopisha watu kama Nyanza kusema mbona sio sisi?
Ni kipi ambacho kitastopisha wengine pia kulilia, haswa wenye wanakimezea mate hiki kiti? Na huoni kwamba basi the best bet huenda ikasalia Kindiki?
Ndiposa tukasema tunakuja kwenye meza kama chama cha ODM. Haya mazungumzo yote ni ya chama cha ODM. Tutakaposikizana tuseme basi, ndugu yangu, weka jina kwenye bahasha, nenda kwenye meza, tutakuwa na jina moja la yule mtu ambaye ni kiongozi wetu wa chama cha ODM.
ODM.
Kwa hivyo Kindiki akaya akijua tutakuja kwenye meza kuzungumzia mambo ya chama cha ODM, uhusiano wetu na chama cha UDA na kuunda mwelekeo wa chama tunapoenda mbele.
Liz, hofu yangu ni moja ya kwamba hawa wana ODM hawana kiongozi, hata huyo Oparanya, ule Oburu, Joho, ule Gladys, hata ule kijana mwingine ambaye alitoka ameenda kule kwingine, sijui walimfukuza ama aliondoka, katibu mkuu, hawana ule mvuto wa Raila Odinga. Raila Odinga alikuwa na uzito mwingi zaidi kuliko Luo Nyanza. Raila Odinga alikuwa na kura nyingi mno kuliko ile kura ambaye angepata Luo Nyanza. Mimi sioni kwa viongozi wote ambao wale wapo wana mvuto na uzito wa Raila Odinga. Na ndio naona ya kwamba sisemi ya kwamba William Ruto anaingilia na kukivunjavunja chama cha ODM. Nasema tu yeye tactically kuangalia siasa angependa kuzungumuza na chama ambacho hakina uzito sana kama yake. Ndio sababu akiwaambia oneni nyinyi, hata nikimpa Oparanya ni kura ngapi analete, nikimpa Oburu aleta kura ngapi, nikikupa Joho aleta kura ngapi, mimi bila nyinyi ninaweza pata hizi kura. Sasa chukueni hiki. Sababu kumuondoa Kindiki haliendi kuwa jambo nzuri na haliendi kuwa jambo rahisi, na ndio sababu hapo ODM wanajitia kitanzi. Kwanza William Ruto, sitahofia kusema kwamba hata yeye hakukuwa makamu wa rais muungwana sana. Tunaelewana? Tuseme tu kweli. Na alivurugana, na hata katika kampeni zake za 2018 unasema mambo semi za chuki. William Ruto alikuwa na mambo mazito mazito sana kwa bosi wake. Wacha nimalize hii semi. Na ndio sababu niseme point yangu. Na ukiangalia ashamuondoa Rigathi. Kunayo matatanishi kule mlimani. Kumuondoa Kindiki ndiyo zaidi sasa itaongeza ule mlima ushikamane zaidi. Na itaonekana kwamba hata huyu rais, ikiwa hata Rigathi alikuwa na mambo yake shida shida hapa na pale, lakini hata wewe kama baba wa boma, mke wa kwanza amekuja ameenda wa pili.
Shida iko kwako.
Unaelewa?
Nikauliza ni ODM gani, Mheshimiwa Wangwe, Mheshimiwa
Mukwanje.
Mukwanje, wote kwa pamoja. Nikauliza ni ODM ya Sifuna, au si Sifuna tena, ODM ambayo ilikaa ni kama ilienda ya Linda Ground, ama ni hiyo ODM ambayo iko na Oburu Oginga? Na unawasikia Wakenya wanasisitiza kwamba huwezi kwenda sokoni kununua ng'ombe ambaye amezeeka. Mheshimiwa Wangwe, maanake that was directed to you.
Mko na mtoto ama mko na ng'ombe nzee?
Nashukuru. Unajua lugha ni tofauti.
Yes.
Naweza uliza huyo ng'ombe ambaye amezeeka hufanyiwa nini?
Ehe.
Hufanyiwa nini?
Ehe.
Upelekwa machinjoni, upelekwa wapi? Kwa hivyo yule ng'ombe mwenye amezeeka pia ana nafasi yake.
Ehe.
Yes, kuna nafasi yake. Kwa hivyo na tena uzee ni relative.
Ehe.
Ndio maana wanasema panapo wazee habari pigi neno.
Ehe.
Kwa hivyo hawezi sema kwamba ukizeeka wewe umekwisha matumizi yako. Kwa hivyo yule ambaye ameguzia akiuliza kwamba ODM gani, mimi nina imani kwamba ODM ni moja. Na ODM ni ile imebaki na party leader ni Mheshimiwa Oburu Odinga.
Oburu Oginga.
Huo ndio ukweli wa mambo. Na baba Raila Odinga amezaa watoto wengi wa kisiasa. Na anybody ambaye anajiondoa si mara ya kwanza. Hata baba akiwa hai, Musalia Mudavadi alikuwa mwanachungwa. Mheshimiwa William Ruto mwenyewe rais wa Kenya alikuwa mwanachungwa. Kwa hivyo kutoka kwa chama hakumaanishi chama kimekufa. Bali wale ambao wamebaki wachukue nafasi hiyo kuamsha chama. Turudi nyuma. Na mimi nafurahi CMD Executive Director yuko hapo. Ford 1992 ikapasuka Ford asili.
Ford Asili into Ford Kenya. Mahali Ford Asili ilienda hatujui. Ford Kenya, Mheshimiwa Wetangula ndio huyo, ndio spika wa bunge la kitaifa kupitia kwa ile Ford ambayo imebaki. Mtu apige msasa akirudi nyuma aangalie Ford ya 1992 Kenya mzima. Mheshimiwa Stanley Njindo Matiba akirudi kutoka Ulaya chini ya Ford ilikuwa inatetemesha Kenya mzima. Sasa mabaki ya Ford ni Ford Kenya. Iko na ujumbe wangapi kwenye bunge?
In short unasema hata kama mtabaki watatu mko sawa.
Bado tuko sawa. Chama kimebaki na tunafurahia.
Napenda your loyalty. Acha nirudi hapa. Wengi wa wale ambao umewasikia ama tumesoma rafa za kwao wanasema the man to watch from Western ni Sifuna, and it's Sifuna's moment, na kina Wangwe na wengine wa support hiyo dream, na pia kama wanaweza kumrudisha ODM ndio hivyo.
Sina maoni sababu 2027 Wakenya wataingia debeni. Na kwa sasa hivi Mheshimiwa Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna amejitokeza, hajasema kinagaubaga Kile anachotaka.
kile anachotaka.
Na kabla ujitokeze, ukiwa tu na mrembo kule ukimtime time akienda kuchota maji unampigia mbinja na mambo kama hayo, sio mke wako. Ile siku ambayo utabisha mlango wa mamake, mwambie Liz, ni msichana wako, lakini mimi naona ametoshea umri, tuende naye huku nimbadilisha na mifuko kadhaa, basi ndipo tutaanza kuzungumza. Akishafanya huo uamuzi kwa jambo ambalo anataka kwa uchaguzi wa 2027 na kuwe na chama chake, basi hapo ndipo tutaweza kuweka kigezo, sababu tunampima na nini kwa sahizi. Maoni yapo na maoni yataendelea. Kwa sahizi tunaona kwamba maoni ako na mvuto kule magharibi, na sio tu magharibi. Ana ufuasi na umaarufu katika vijana wengi nchini, na wengi wameweza kuimba sisi ndio Sifuna na mambo kama hayo, na hiyo umaarufu tu utapimwa pale mbele. Na ni ukweli ya kwamba hata ile research ambayo imefanywa juzi inaonekana kwamba mrengo wa seneta wa Nairobi Sifuna unao umaarufu wa zaidi ya 70% kulinganisha na umaarufu wa mrengo ambao unaongozwa na Mheshimiwa Oburu, na ambao ule mrengo anasema yeye yupo na huo ndio mrengo wa ODM. Na ni ukweli ya kwamba ODM ni ile ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Oburu na Mheshimiwa Sifuna na wenzake wameweza kutangaza msimamo wa kujiondoa. Basi tunangoja wajenge platform yao, wajenge chama chao, waweze kusema wanataka nini. Tukienda debeni basi wataweza kupimana ndio tujue. Lakini kwa sahizi, na unaona Mheshimiwa Wangwe maoni ya kwamba wanachama wa ODM hata kule magharibi wanayo tashwishi ya kwamba yale maoni ambayo nyinyi mnafanya si ile maoni ya kuwafurahisha. Na tofauti ya lile jambo ambalo Mheshimiwa Wangwe anasema kuhusu hata Musalia alikuwepo na wengine walikuwepo wakajiondoa, tofauti ni kwamba baba alikuwepo na baba hayupo. Na kwa wakati huu mimi kama mtadisi wa siasa, msomi wa siasa, mkurugenzi katika shirika ambalo linashughulika na hivi vyama, sijaona, na kwa heshima kuu, na hata leo nimeweza kukutana na Mheshimiwa Oburu, kiongozi wa chama cha ODM, sijaona kama kwamba hata wote, sio mmoja tu mmoja, hata uchukue mguu wa Oburu, uchukue mguu wa Oparanya, uchukue mguu wa Wanga, uchukue mguu wa Joho, mguu wa Mbadi, mguu wa Wandayi, kwa wakati mmoja wavalie kiatu cha Raila, hawawezi Na hapo ndio kuna tofauti, na ndio sababu unaona mambo ya wananchi kukemea yale mambo ambayo yanaendelea katika ODM yanazidi kuzidi unga, kwa sababu Raila alikuwa mwenye kusikiza na mwenye kustahimili na kuchukua maoni yote.
kutoshea.
Lakini tumeona kwamba mrengo wa Sifuna umeondoka kwa sababu gani? Yale maoni yao kinzani hayakusikizwa, hayakufanywa vile yanafaa kufaa. Na hata Baba akikuwemo alikuwa anasema huyu kijana ana Ana usemi wake, Ana maoni tofauti.
maoni tofauti.
Na hiyo ndio demokrasia. Hiyo ndio nimemwonya ndugu yangu Wangwe hapa ya kwamba haya mambo ya kusukuma mtoto Oparanya Ambetsa yatawatia katika shida pale mbele. Sababu ndio ileta Sifuna yale kule kule Joho wakinyimwa pia na wale wengine wanataka, kutakuwa vipi?
Ni maswali ambayo Mheshimiwa Wangwe, uliona the grand homecoming ya Watenya Sifuna ambayo mpaka watu wanampea pesa, kuku, kila kitu, manake ni mtoto wao pia. Nilikuwa nikifikiria unakubaliana na maoni ambayo unayaona pale kwamba mnastahili kuunga mkono huyu mtoto mchanga hata kama mnafikiria huyu mkubwa.
Kule ninakotoka, kwanza ni mheshimu ile sijui niseme ni ndugu ama ni dada,
Ni wa kutoka Western, ni ndugu.
Lakini yule ndugu yetu amesema kwamba tumwangalie mambo ya Sifuna, na kule nakotoka tunasema huwezi ukamfinyilia mtoto kwenye mapacha. Kama amefika wasaa kumzaa, inabidi mama ajifungue huyo mtoto. Kama wasaa ni wa Sifuna, utakuwa ni wa Sifuna. Kama wasaa huu ni wa Oparanya, utakuwa ni wa Oparanya. Kwa hivyo tunasema kila mmoja anacheza laini yake.
Hapa mbeleni.
Hapa mbeleni kila mmoja anacheza laini yake. Mimi siwezi nikazungumzia, ndugu yangu ameyaweka vizuri sana kwamba hatujajua Sifuna anataka nini.
Akisema ndo hivyo.
Akisema kama chama kitakuwepo aje aseme kwa sababu kanisa yangu la kisiasa ni nyumba ya kisiasa. Hiyo ndio mahali mimi najua. Siwezi ingia kwenye nyumba yenye iko ni vuguvugu.
Alright.
Ndio.
Nimemsikia One Erastus Ethekon, mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka nchini IEBC, tume ambayo macho yote yamewekwa wazi. They are just watching Kenyans and hopeful kwamba watapata kile ambacho wanastahili kupata kupitia haki na uhuru wa demokrasia. Lakini juzi alisema it will be very difficult kwa mimi kuandaa ama sisi kuendeleza uchaguzi in a chaotic environment. Na nikawa ningefikiria tume hii si ina uwezo? Tume hii si imewezeshwa kikatiba? Ni nini ambacho kinawafungia kuwaambia Wakenya, ama wameanza kushindwa na majukumu, ama wanajaribu kusema nini? Tanzia kwako nikirejea kwa Wangwe, manake yeye najua ni mmoja wa watakao kuwa debeni.
Unajua jambo la kuwa kiongozi mwenyekiti wa tume ya IEBC ya uchaguzi si kazi rahisi. Na mimi mara kwa mara nasema kwamba hata Yesu Kristo arudi na apewe hiyo nafasi, bado Wakenya watakuwa na tashwishwi. Na jambo muhimu ni sio kumwangazia ndugu Ethekon. Kazi anayo ni ngumu. Uchaguzi unahitaji sisi sote kujumuika na kujukumika. Kana kwamba kunayo IEBC ndio, na ndio inaelekeza hayo mambo ya kuandaa na kusimamia uchaguzi. Lakini maafisa wa polisi wanajukumika. Viongozi hawa katika bunge wamejukumika kuhakikisha kwamba bajeti ipo na ipo ya kutosha kwa wakati mwafaka IEBC kujiandaa vyema. Naelewana? Vyombo vya habari vinaelimisha wananchi na vijana haswa jinsi ya kujiconduct na kuheshimu maoni ya wengine, na ina set the agenda ya kwamba lazima tuwe na uchaguzi wa amani, uchaguzi wa uwazi. Na kuna mashirika mengine kama langu kuhakikisha kwamba wapiga kura wameandaliwa, wamepewa elimu ya kutosha, na mahakama inatoa maelekezo ambayo inafaa kisheria, na vyombo vingine vya kiserikali na visivyo vya kiserikali vinajukumika, na sisi wote kama wananchi tunajumuika. Hiyo ndio kazi ngumu, sababu tumefanya uchaguzi wetu kuwa ile ya winner take it all. Tumefanya uchaguzi wetu wa do or die. Tumefanya hawa viongozi kukua kama ATM. Ya mheshimiwa wangu akitoka pale, akitoka hapa akienda na Baholo na 50,000 yuarudi na Fuliza. Tunaelewana? Tunafanya viongozi wetu wasio Mheshimiwa Wangwe anatoka katika mashirika nyingine, ameheshimika kama kiongozi. Akifika bungeni, mahitaji yanaanza kumfanya mwizi badala ya kukuwa mfanyikazi wa watu. Sisi wenyewe, Liz, tujiangalie sana. Ukitaka kupata kujua shida ya uchaguzi nchi ya Kenya, vile umejipodoa hivi, njoo hapa kwa mbele ya mirror, simama, utaona shida ya Kenya ndani ya hiyo mirror. Kila Mkenya lazima ajukumike. Lakini nimweleze ndugu yangu Ethekon ya kwamba wewe uko na sheria na wewe uko na katiba, na kuonyesha ya kwamba unapayuka payuka tu, ni kama umetishika na yale mambo. Tafadhali simama kidete, ambia wale ambao wanaenda kinyume na sheria, wale ambao wanaenda kinyume na katiba. Hawa wanasiasa wanapenda sana popularity. Hata ukimpiga faini ya milioni nusu atahakikisha ya kwamba Wakenya wamejua wamepigwa faini na aitishe press conference na ameleta, amelipa.
Na ameleta.
Positive or negative publicity, hao hawajali. Na hiyo ndio shida. Kama mheshimiwa na jaji mkuu, utakumbuka Liz, IEBC launch strategic plan yake tarehe 24 mwezi wa Juni. Mgeni ambaye alikuwa mwalikwa, mgeni mkuu mwalikwa, alikuwa jaji mkuu Martha Koome, na alisema ya kwamba IEBC mna meno na nendeni mkaume.
Mkaume.
Hiyo kauli mbona tunasikiza tena kule huku Mtu analialia ile kona lamentation hapo.
Lamentation.
Hatutaki vitabu vya lamentation. Wewe bwana, hata kama wewe uliamua kufanya kazi hapa na kaifanye, umeyavulia nguo na yakaoge. Hata kama alipata hiyo kazi kwa kusaidiwa, basi yuko hapo na kaifanye.
Umesema ana meno aume. Hapa ndipo narudi kwa akina Wangwe na wengineo, manake wengi wa Kenya wanajua washirika wakuu na pia wale ambao ni wasumbufu zaidi katika kuangazia masuala ambayo yanaleta the environment ambayo Ethekon anazungumzia ni wanasiasa wale ambao wanatafuta viti hivi. Katika siku za hivi majuzi, chaguzi ndogo ambazo zimeandaliwa, it's an example. Kumekuwa chaos after chaos, where else hatujaona hatua kubwa, na hivyo ndio wengi wanashangaa mwenye alipewa haya majukumu anayaogopa ama anawaogopa.
Mimi nafuata mfano wa ndugu yangu director hapa kwamba IEBC ina uwezo wa yale unayoita meno kuuma. Kikatiba, IEBC can cause what we call quasi judicial decision. Na hiyo ikiwa iko na quasi judicial inamaanisha inaweza peana amri ya kwanza yenye itakufanya ukimbie kwenye mahakama sasa, ili mahakama ya kusikize. Kwa hivyo kwetu kama wanasiasa tunaheshimu amri kama hiyo. Iwapo itakuja, bila shaka nitakimbia kwenye mahakama kuweza kusikizwa. Kwa hivyo ni vizuri wakili Ethekon ni wakili wa mwenye umaarufu Kenya hii. Kwa hivyo tumpatie nafasi na tumuombe vile ndugu yangu amesema, awache kupeana mfano ya kwamba huenda anashindwa. Anazo nguvu za kisheria, aweze kutumia kalamu yake, uwakili wake, kisha wale wanaogaidi sheria waweze kuwajibika vikamilifu.
In short, umemwambia atoke kwa kitabu ya Lamentation.
Yes.
Aingie kwa action.
Aandike kitabu ya Matendo.
Mfano ya kwamba huenda anashindwa.
Yes.
Alright, tumekusikia. Niruhusu pia nirejee kwa siasa mara tena. Umewasikia opposition. Niliwaona akina Sifuna wametembea kule, wakasema oh, tunatafuta way ya mazungumzo. Baadaye Azimio, muungano ule wa Azimio ambao ODM ilikuwa ndani yake, ila ni kama waliamua wao hiyo Azimio haiwasaidii kwa chochote kile. Namuonanga tuko Caroli Omondi ndiye alibaki kwa kushikilia, lakini wale wengine wakaondoka. Muungano huu wa Azimio una uwezo. Niliona pia wameadmit new members, na hapo ni kama kuna kaa ndio mambo yalianza kutokota, manake leo nimemsikia Riggy G, jana nilimsikiza Muturi, kila mmoja na hapa Mlimani it's a scramble for the numbers, which is very okay katika masuala ya demokrasia, lakini huu muungano una uwezo wa kuweza kupambana na Rais William Ruto hapa mbeleni?
Nadhani siku moja kwa siasa ni muda mrefu sana na bado tuko na kama mwaka hivi wastani, na niseme ya kwamba kunayo nafasi mwafaka ya wapinzani wa Mheshimiwa William Ruto kujipanga, na wajipange vizuri tu, sababu imeonekana ya kwamba Mheshimiwa William Ruto ni mjanja na mjuaji katika corridors za siasa, na anajua na nilikuwa nazungumza na Mheshimiwa Wangwe tukiwa kwenye break ya kwamba siasa haswa ni mambo matatu. Uwe na structure ambayo inaweza kutafutia zile numbers, na uwe na strategy. Na alafu uweze kuzungumuza na kutongoza vizuri ili uweze kuungwa mkono. Mheshimiwa Ruto, mimi niseme ya kwamba amekuwa na kipindi cha awamu ya kwanza imekuwa ya shida mingi mno, mengi ya kujiletea na mengine yenye hangesaidika, sababu aliingia katika ofisi Kenya ikiwa na madeni, kulikuwa kumekuwepo na kiangazi, mambo mengi, ukosefu wa kazi sio jambo la juzi, lakini alijitahidi na kuwa mjanja, akafanya siasa zake, akapita katikati ya Raila Odinga na Mheshimiwa Raila Odinga the late na Uhuru Kenyatta. Na kiingia katika afisi akaonekana ya kwamba yale ambayo aliwaagiza watu wanaona kwamba anatenda tofauti, na hakueleza mbona imelazimika anatenda tofauti. Alilalamikia ushuru kwa mafuta, akasema mafuta yanatoka Kenya lakini yakifika Uganda bei ya Uganda iko chini kuliko Kenya, na tumeona kwamba mafuta yameenda juu, ndio kuna vita kule, lakini zile taxes bado zipo, na hakujieleza vyema, na kunao maoni tofauti tofauti kuhusu utendakazi wake na mengi kuhusu human rights, vijana kuuawa, vijana kupotea. Sasa kuna wale ambao wana shida na yeye na kumfuta Rigathi ikaleta shida, lakini ako na ile advantage tunaita incumbency, na ako na ile experience ambayo amekuwa katika siasa kwa muda mrefu, na akafanya kampeni kwa mara ya kwanza ya urais na alikuwa makamu wa rais. Ako na ile stamina, lakini kama ni kumuondoa, wapinzani wake watahitaji kujipanga kuliko vile wamejipanga. Na niseme hivi, nikiangalia katika uchaguzi wa 2000 na hakujieleza vyema, na kunao maoni tofauti tofauti na 22 jinsi tulipiga kura, William Ruto umaarufu wake wingi ulitoka mlimani na kule Rift Valley.
Bado zipo ukiangalia katika uchaguzi wa
Yes.
Na ukiangalia hii kura imepasuka, it's splintered. Na ukiangalia kura ambayo Raila Odinga alipata Pwani, Nairobi, Kisii, Magharibi na kwingineko, Nyanza, imetapakaa. Ya William Ruto imepasuka, lakini ya Raila Odinga imetapakaa. Kazi ya kuunganisha ambacho kimepasuka na kazi ya kukusanya ile imetapakaa, hapo ndio kizungumkuti kipo. Itabidi wamejipanga vizuri kuliko vile wamejipanga.
Sio jinsi walivyo.
Jinsi walivyo, dakika ni 90 na nisioni kama wako tayari kuanza huo mchezo.
Umesema ila ni mapema, lakini jinsi walivyo. Kwa sasa umesema
Dakika ni 90. Huwezi kuzoea kucheza dakika 10 katika practice alafu unataka kucheza dakika 90 mpaka kipindi cha kuongezea na kipindi cha kulala salama alafu sema utashinda. Lazima wajue wako na kibarua, na hiyo sitawadanganya pale mbele.
Hapa mbeleni. Umekuwa ndani ya upinzani kwa muda mrefu until kwa sasa ukawa kwa broad based, na hata last time ulikuwa handshake anyway. Wacha nirudi hapa kwa siasa hizi. Anasema upinzani una kibarua, lakini upinzani ukiwasikiza, they think, or rather they say they know their plan and they will be unveiling it bit by bit. Hawataiweka paruanja tu, na wana uwezo. Wanasema wana uwezo wa kupambana na Rais William Ruto. Anasema Rais William Ruto pia si mchache wa siasa, na amekuwa akisema mara si moja, hawa nitawasambaratisha mapema. I don't know kama ni ukweli.
Shukran Liz. Liz, ni tumemaliza World Cup and I'm sure hatujasahau. Captain wa kulipwa kwenye timu zilizocheza wa World Cup na captain ambaye ni wa kutoka kwa kijiji changu hawalinganishwi.
Rudia hiyo point.
Yule captain wa Spain Na yule captain wa kwangu Yeah, Navakholo FC hawalinganishwi.
wa Spain na wana Navakholo. Navakholo FC.
Yes.
Mfano huo uko hivi. Unapoangalia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ndiye chairman wa Azimio. Na alikuwa captain wa Azimio, mimi nikiwa member wake. Last election baba akiwa Azimio. Nakumbuka alikuwa anachezea timu ya kulipwa wakati huo. Sasa amerudi kuwa captain wa nyumbani. Kuna tofauti. Wakati huo alikuwa rais, alikuwa na nguvu ya kiofisi, alikuwa na amri ambayo alipewa na katiba ya Kenya, na sasa ni raia na ni rais mstaafu na ndio chairman. Mambo yatakuwa tofauti. Kwa hivyo nakubaliana ndugu yangu hapa kwamba tunawaombea wajipange.
Wanasema kura ni baina ya Rais William Ruto na Wakenya. Umewasikia katika mikutano yao akisema hata tukiweka mbuzi, hata tukiweka kondoo, hata tukiweka nani.
Unajua hiyo ni usemi wa kisiasa. Tuna mmoja tu ambaye atakuwa kwenye debe.
Debe.
Rais na mgombea mwenza. Kwa hivyo wakati wanapojipanga, wakati tunapoona Azimio wanajipanga, jana Mheshimiwa Gakuya ametupilia mbali huo mpangilio na akasema hafurahishwi na huo mpangilio. Kwenye gazeti ya leo ya Nation, Mheshimiwa Osotsi amesema wako na macho yao yako mbele kuangalia mambo ya linda nchi, sio kuangalia mambo ya hiyo that organization ya Azimio. Leo front page ya Nation alikuwepo. Kumaanisha
Unasema hizo stories huwa zinaplantiwa for a reason.
Mimi si mwanahabari, wewe ndio
Wanasema, nimesema wanasema.
Wewe ndio mwanahabari. Kwa hivyo tuambie kama ni ukweli, mimi sijui.
Wanasema hivyo sijui.
Mimi ni mwanasiasa.
Kwa hivyo unaziamini. Nimesema
Si mimi nimesoma gazeti. Na nimenukuu gazeti ya Nation leo front page iko wanaume picha tatu, Mheshimiwa Osotsi ako mwisho wa hiyo page. Ukiona Nation utaliona. Nimelisoma leo asubuhi.
Kwa hivyo unasema?
Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba wajipange vizuri vile director amesema.
Umesema safari bado, safari bado. Umesema hapa mbele it will be tough. Kuna swali ambalo nitauliza kuhusiana na maswala ya chuki. Maanake katika siku za hivi karibuni tumesikia maneno mengi ambayo by the way yanaudhi, whether yako yanatoka kwa serikali ama watu wa serikali ama wa upinzani. At the end of the day, this is our country.
Correct.
And the reason why I say is our country, wengine wetu kukichomeka kesho hatuna kwa kwenda. Wewe ambaye na umewasikia kuanzia Mheshimiwa Duale ambaye alizungumza na baadaye akatuambia alinukuliwa visivyo, kuanzia Hassan Omar ambaye alizungumza hadharani, kumekuwepo na akina Oscar Sudi, na sasa kumekuwa na Kaguchia, kumekuwa na wengine, sitaji majina yote. Kaguchia hakuamini, alifika tu leo na kesho jioni amechukuliwa, na ndio hivyo. Lakini wengi wa Wakenya, they are reading a lot of things in between. Manake when you are telling us Duale alizungumza and you are investigating, ama mwingine alizungumza and you are investigating, lakini kwa huyu unakimbia kumchukua, inakuwa na utata kwa Wakenya.
Kwamba samaki huanza kuozea kichwani, na hapo ndipo tuko Kenya hii. Na waziri aliyeondoka wa masuala ya fedha na uchumi, Profesa Njuguna Ndung'u, hivi karibuni, hivi majuzi ameweza kutuelezea kwamba akimwangalia aliyekuwa bosi wake Mheshimiwa William Ruto, anazo mienendo ambazo alidescribe overriding public institutions, kwamba anayo maoni ya kulazimisha wale zile independent institutions na kuenda mbadala wa sheria na katiba.
Raila Odinga
Na ule ni waziri Ambaye alikuwa yeye alimteua na kufanya kazi. Sijasikia rais
Katana na hilo.
akikatana na haya matamshi. Na pia nilikuwa nimesema pale awali ya kwamba hata Mheshimiwa Rais mwenyewe akiwa makamu wake William Ruto, na tukiangalia katika library zetu tutaona ya kwamba matamshi yake hayakukuwa ya kiheshima kwa mdosi wake, na alikuwa na matamshi mazito ya kukosa heshima. Na hata katika kwa wapinzani wake amekuwa na usemi mzito wenye madharau na wenye kutatanisha sana, Hata akiwa rais.
Hata akiwa rais.
Na haya mambo mawili ndio nasema ni shida yetu. Rais akiwa makamu wa rais na rais akikuwa rais William Ruto hajaweka mfano mwema kwa maadili ya uongozi, kwa matamshi, na hata wale ambao yeye amewaandika kazi kufanya naye kazi wameweza kutukonfamia ya kwamba yeye anazo tabia za kuwa na msukumo ambao unaenda kinyume na katiba na sheria, ambao unaweka utendakazi wa tume maalum ambazo zimeteuliwa na za kikatiba kama Kenya National Commission. Na nitakukumbusha hata ile compensation ambayo inaendelea, serikali hii iliweza kusema kwamba ile ripoti ya Kenya National Commission on Human Rights ni tofauti. Kenya National Human Rights Commission imefanya kazi ya compensation, wamebadilisha badilisha mambo hapa pale wakicompensate, na umeona wale walioathiriwa wakipiga kelele. Na unaangalia jinsi NCIC inafanya kazi na unaanza kuona ya kwamba huenda kuna mkono ambao hauonekani ambao una pull strings, na hiyo ndiyo shida yetu. Rais abadilishe usemi wake na rais abadilishe tabia zake za kidikteta.
Umewasikia na umemsikia anasema shida sio tu hawa viongozi wa chini, they are learning from the best.
Kwanza niseme kwamba heshima ninayo kwa ndugu yangu director, Rais William Ruto hana udikteta. Instructions to order haimaanishi wewe ni dikteta. Na mheshimiwa aliyekuwa gavana wa Central Bank akawa waziri wa fedha, anapozungumza wakati ambao mlima umebadilika kutoka kwa mikono ya serikali upo na Mheshimiwa
Rigathi Gachagua.
Rigathi Gachagua. Hata kama anayazungumza ya ukweli, iwapo ni ya ukweli, wengine wetu tunayachukua kama basi ni yale ambayo yanachochea mlima kuteremka. Kwa hivyo hatuyaoni kama kwa nini hayakuzungumzwa wakati huo. Je, profesa aliresign? Hakuresign. Kumbuka huyu ni msomi wa hali ya juu. Liz, mimi natamani siku moja niitwe profesa, lakini kichwa changu huenda hakitoshi. Huyu ni msomi, sio ati ni mtu tu binadamu kama mimi. Kwa hivyo anapokuja kuzungumza, nikimnukuu Martha Karua wakati wake alikuwa anasema late comers in democracy, wale watu ambao wanakuja kwenye demokrasia kama wamechelewa. Yeye ni mmojawapo ambao wale watu wanachangia kuharibu. We need people who speak at the time when kuna shida. Kama kuna shida leo, tuchambue leo, kisha tuzungumze na tuseme basi hii ni mbaya. Swali ni moja, kwa nini alikubali kulipwa mshahara akaketi kwenye ofisi mambo yakiwa mabaya muda huo wote? Kama ni kweli ako honest, anataka kusema sasa kuna shida, basi aje akubali na aseme ile hadhi ambayo nilipata wakati huo ndio hii, na ndugu yangu hapa director CMD atatuambia that's the procedure.
Kuna shida, Alright.
Yes.
Ila katika matamshi ya chuki kunaonekana kuwa na mapendeleo.
Na mimi nitasema msimamo wangu kwa hayo. Kila mtu ni Mkenya. Unapokosea chukuliwa hatua ya kisheria vile umekosea papo hapo. Kwa hivyo anybody anapochochea mwingine hapa Kenya, sisi wote, mimi naomba ndugu zangu ni wa Kenya, tuyakatae. Asiwe awe serikalini, awe kwa opposition, asije akachochea Mkenya. Liz, wewe umefanya mfano mzuri sana. Wakati umesoma hapa taarifa kwa screen, ukaona mengine hayaleti maana sana, unayaruka kwa sababu wewe mwenyewe utakuwa unachochea.
Ukweli ndio huo.
Yes.
Lakini wakati ambapo tunaondoka kwa sekunde 2 ama 3, unadhani NCIC inaweza ama wana nitume tu kama najua nilimuuliza huyo chairman wake kama they are toothless.
Ninakuuliza tu hili.
Liz, Liz, tumekuwa na shida tume ambazo za kikatiba ambazo zilifanya tu kazi inavyostahili katika sheria ni zile tume za kwanza na haswa kidogo za pili.
Sekunde 2.
After that sitasema mengi.
Ningeuliza zaidi lakini ndo hivyo. Ndio hivyo muda wangu. Nikiendelea nitakuwa nakosea na sistahili kukosea. Asante sana Mheshimiwa Wangwe, umekuwa muda mzuri. Next time nikikutafuta unipotelee, nitakamba hapo bunge.
Niambie mimi nitamleta.
Asante. Na wewe pia nikikutafuta nikukose, CMD hapo kwa office hapo nje. Lakini asanteni sana.
Shukrani.
Wakati ambapo naondoka, I remind you everyone kwamba Kenya ni yetu sisi sote na hatuna nyumba nyingine. And if you have it, kindly uende mapema, utuache tuishi kwa amani. Kwa heri kwa sasa. Jina langu ni Liz Mutuku. Kwa heri.